Kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi alitangaza rasmi kutengua kauli yake iliyodumu kwa miaka 30 kwa kusema, nafuta lile neno, Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu, kila anayejifunza kunyoa atunyoe sisi, lakini sasa sisi ndio vinyozi. Hii ilikuwa ni baada ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya Gendarmerie Djibouti, ambapo Simba walishinda magoli 4-0. Kauli ya mkubwa ina nguvu, ni kweli, lakini pengine tumeitumia kujificha kwa miaka mingi, ila sasa ukweli unabainika kuwa uwezo wetu wa kushindana kwenye michuano ya kimataifa bado ni mdogo sana. Hili halihitaji vipimo vya hali ya juu ambavyo tungesubiri mkemia mkuu atupe majibu. La hasha, lipo wazi. Hata mtoto mdogo mwenye kupenda soka atajua tu kuwa sasa hatuna wawakilishi kimataifa, licha ya shangwe nyingi tulizopiga baada ya kafu kutupatia uhakika wa kupeleka timu 4 kwa Tanzania bara, huku zile mbili za Tanzania visiwani nazo zikibaki pale pale. Kichwa cha mwenda wazimu sio kisingizio tena, ila ukweli ni huu. Uwafikie wahusika wote wa soka katika ngazi zote kuwa tunakumbuka yaliyotupata na kama Watanzania yametuumiza. Hebu sasa tuwatazame washiriki wetu sita wa michuano ya kimataifa msimu wa 2019/2020 na walichokivuna. Mshiriki wetu nambari 6 ni Malindi, ambaye yeye safari yake ya kombe la shirikisho iliishia hatua za awali kabisa kwa ujazo wa magoli 7-2 kutoka kwa Al Masry ya Misri. Walikubali kuchapwa mabao 4-1 nyumbani kisha kupinduliwa mabao 3-1 ugenini. Hii inaitwa tukutane msimu ujao. Mshiriki wetu nambari 5 ni KMKM, ambayo Zanzibar walimtuma vizuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika na akaanzia nyumbani, akapokea kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Desportivo de Agosto ya Angola, na kisha wakaenda kupapaswa mawili tena huko ugenini na safari yao ikaishia hapo. Haya, turudi sasa kwa washiriki wetu kutoka Tanzania bara. Mshiriki nambari 4 huyu ni KMC. Hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu alikwenda kujifunza huku akiwa hana wasiwasi, kwa sababu ukimkomalia sana atakwambia ah, bwana, nafasi yenyewe ilikuja dakika za mwisho. Sisi tutasema sawa, lakini tutakukumbusha tu kuwa una mipango mizuri, ndio maana ulitoka suluhu na AS Kigali kisha ukakubali kichapo cha mabao 2-1 sebuleni kwako. Sidhani kama utaniuliza hizi namba zimezingatia nini, lakini kabla hatujaendelea tu nikwambie hazina mpango wowote. Kikubwa tu ni kuonyesha jinsi ambavyo hatuchangamkii utajiri uliopo kwenye soka endapo tutafanya vizuri. Mshiriki nambari 3 ni Azam FC. Yeye ameshakuwa sasa, anaweza kukimbia mwenyewe, haogopi tena, lakini hajui tu kujipanga kumkabili adui aliyemzidi uwezo au mwenye uwezo sawa na yeye. Na ndio maana raundi ya kwanza alianza vizuri kwa kuwatoa Fasil Kenema licha ya kufungwa bao 1-0 ugenini. Alirudi nyumbani akawapa mpapaso square wa mabao 3-0 na kusonga mbele, ambapo akakutana na dhahma ya dozi ya bao 1-0 nyumbani na ugenini kutoka kwa Triangle United ya Zimbabwe. Haya sasa turudi kwa mapacha wawili wanaofanana lakini hawapendani. Mshiriki nambari 2 ni Yanga, ambaye yeye aliongozwa na kiukali ya kukosa michuano ya kimataifa. Alikuwa na roho ya paka licha ya matatizo ya kiuchumi yaliyopo, ambayo nayo sababu zake ndio hizi hizi za kutokuwa na mipango mizuri mwaka wa 80. Sasa alijitahid akaanza kwa hatua za awali kwa kuwatoa Township Rollers ambao aliwaruhusu Dar es Salaam wakatoa sare ya bao 1-1, kisha akaenda kuwaua kwao kwa bao 1-0 na akipata ushindi wa kusonga mbele kwa mabao 2-1. Akakutana na Zesco kwenye raundi ya pili. Wote tunajua kuwa nyumbani ilikuwa ni sare ya 1-1 na ugenini ni mabao 2-1, ila tukapata ganda la ndizi tukateleza kombe la shirikisho, ambapo tumeenda kuonyeshwa na Pyramids kuwa tuache utani, tuwe serious kiasi kwenye soka kwa kuchapa mabao 2-1 pale CCM Kirumba jijini Mwanza, kisha mabao 3-0 pale nchini Misri. Mshiriki nambari 1 sasa, ambaye yeye alibeba tumaini la wengine wote, tena hana kisingizio, maana hata usajili wake alisema unazingatia michuano ya kimataifa. Huku na kule akaja na Wabrazili wenye stori nzuri na Neymar na Coutinho. Hebu tuachane kidogo na tumheshimu Miraji Athman. Pengine tungemjua mapema, tungembakishia Okwi, wangetengeneza magoli na hizo hela za Wabrazil tukawapa bonus wakajituma uwanjani. Mwakilishi wetu huyu hajafaidi sana, maana Yudi Songo kutoka Msumbiji walikwamisha safari yake mapema tu, tena kizembe kabisa. Walimruhusu kwao akatoa suluhu ya bila bila, kisha wakambana kwa bao 1-1 pale Taifa na shughuli ikaishia hapo. Haya ndio maisha tuliyoyazoea, na kwa sababu hatutaki kuendelea, tutawadharau Pyramids FC na uwekezaji wao. Sisi tutaendelea kupokonyana wachezaji na kutambiana kwenye viwanja vyetu vyenye miinuko na vipara. Asante kwa kutuwakilisha, ila hatukuwatuma mkafanye mlichofanya sasa. Jipangeni kuomba nafasi zisipungue mwakani, maana wengine mtaisikia tu michuano ya kimataifa.